Ya Mauzo Classic TV na niko na Swaga Boy. Nyuma ya kamera ni Erasto Busman. Niko na Swaga Boy, tunapiga zetu mastori mengi sana. Of course unaelewa kitaki na mambo mengi, mambo kibao. Sasa leo nimeamua kukuvutia Swaga Boy so that uweze kujua mambo mengi ambayo ulikuwa hauyajui kutoka kwa Swaga Boy. Kama kawa mzee.
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Show kali yani.
Kupendeza sana.
Ah, kawaida ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Aisee mwanangu, tupia tupia vitu vizito vizito hivyo.
Hamna, mbona kawaida tu mwanangu.
Alafu ukizingatia hali ya hewa nini, Mnyamwezi unapoa kama hivi.
Ah, yani kama ile yani show kali yani.
Au sio? Before tulikujua kama Swaga Boy na ulikuwa unafanya mziki wako na ulikuwa fresh yani. Nimekutana na wewe kwenye mambo mengi, maigizo wapi na wapi na wapi. Lakini sasa unafanya mziki mzee. Tuanzie kwanza hapa hivi, jina lako lile halali ambalo watu wanakujua nalo tangu umezaliwa kwa mama yako na ilikuwa unajulikana kama nani?
Ya mi naitwa kwa jina la Emedi TZ.
Emedi.
Yeah, Emedi TZ. Yani Emedi Ramadhani ndio jina langu la kuzaliwa. Ko nikaamua kuchukua kwa ile Emedi nikachukua Medi nikaongeza pale TZ ili niwe natumia kwenye mambo yangu ya usanaa. Sasa wanangu ndo wakawa wamenipa hilo jina la Swaga Boy, lakini jina langu la kuzaliwa naitwa Hemedi Ramadhani.
Emedi Ramadhani.
Yeah, kama hivyo.
Kwa wanao ndo hivi ilikuwa vipi yani? Ulikuwa ni mzee wa swaga swaga au ilikuwa tu aliamua kukuita Swaga Boy?
Maana nishafanya sana mambo mengi yani stejini, nilikuwa nafanya nikienda stejini, watu wanaona zile swaga zangu navyomiliki stage, nakuwa na swaga fulani kiingia nakuwa na mambo fulani. Ya, wakaamua kunipa hilo jina Swaga Boy.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Ah, mimi wa mwisho, mimi wa saba yani.
Wa mwisho.
Eh.
Kwa mbele yako kuna wengine wanawake
Ya, kuna wa sita yani. Wanawake wawili, vidume kama kawaida, unahisi unaelewa hapo.
au wanaume ndo wengi?
Eh, kama hivyo.
Kwa wanawake ni kama yani wanawake wawili, wanaume wako tano.
Wanawake wawili, wanaume watano, ndio.
Na umeoa au hujaoa?
Mi kwa sasa hivi tuseme sijaoa.
Hujaoa?
Ndio.
Serious? Kwa hiyo upo single.
Sijaoa. Yaani bado niko single yani kama hivyo yani.
Madada madada nini?
Hamna mwanangu, si unajua tena. Eh.
Kwa hiyo hujawahi uko kwenye mahusiano au vipi?
Nipo kwenye mahusiano yani.
Na mtoto wa mtu.
Kama kawaida. Wewe mwanaume unakosaje mahusiano? Hiyo ni halali imeandikwa hiyo.
Na huu muziki sasa wewe umeanza kuimba mwaka gani na nini ambacho kilikushawishi mpaka uanze kuimba?
Ya kweli mziki sijaanza leo wala jana. Kweli nimeanza muda mrefu sana. Ile sasa kujulikana mbele za watu, wajue unachokifanya. Ndio hapo unakuwa kipengele sasa. Ila mziki nimefanya kitambo sana.
Tambo. Hivi unaweza ukakadiria kama miaka mingapi?
Sasa hivi naweza kukadiria kama miaka 9 hivi.
Almost miaka 9. Upo kwenye game.
Nipo kwenye game yani.
Na mpaka sasa wewe unavyoona muziki wako uko kwenye unavyojiona upo kwenye level gani?
Sasa hivi naona kama level kidogo na change change fulani hivi. Nilipokuwa sipo tena nipo yani. Yeah, kama hivyo.
Ni msanii gani ambaye alikushawishi wewe mpaka ukaona na mimi nikiimba na natamani nije kuwa kama yule?
Ah, sisi kila utakaye mmoja atakwambia Diamond Platnumz.
So kila mtu mmoja, kila mtu ana mambo yako. Ona una Diamond.
Diamond tu yani. Ndo msanii kidogo ndo namfuatiliaga sana. Ndo modo wangu yani.
Ndo role model wako.
Eh, kama hivyo.
Kwa Diamond ndo ulimuona ukasema huyu mshikaji nikianza kuimba kama huyu basi na mimi naweza nikatusua.
Kidogo hatua nitakuwa kwenye hatua fulani.
Okay, ulikuwa unafanya, sijajua kama ulikuwa kwenye bendi, lakini ninavyojua ulikuwa unafanya muziki wa kwako mwenyewe. Lakini sasa hizi upo QSB. Nini ambacho kimekufanya umejiunga QSB na sio kufanya muziki wako mwenyewe?
Ah, unajua mziki bila support ni kitu bure sana yani. Yaani unaweza ukafanya, unaweza kuwa na kipaji kama una mtu ambaye wa kuskoti yani inakuwa ni ngumu sana yani. Ya mimi nilikuwa najipeleka peke yangu kama mimi Swaga Boy. Nahisi wengi walikuwa wananifahamu wadogo tu ambao walikuwa wananifahamu Swaga Boy, Swaga Boy, tunajua jamaa anafanya kama hivyo. Lakini nilikuwa sina support yani. Na mpaka ikafikiria stage nikafungua account YouTube ya kwangu kwa jina langu Swaga Boy TZ. Lakini haikuenda mbali kwa sababu nilikuwa sina hela. Unaona bwana, nilikuwa sina hela kwa ikabaki tu hapo hapo. Sasa tukakutana washikaji wengine kwa tukafungua band fulani ilikuwa inaitwa RBS Classic.
RBS Classic.
Classic.
Ya tukafungua tukawachukua RBS, inamaanisha R inamaanisha Rich ndo mwenzangu, B inamaanisha Biams ndo alikuwa anatusimamia, S ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina Swaga Boy.
Yes, ambayo ni
Sasa account ikafanya vizuri, ikaenda kwenye K1 ya subscribers, ngoma ikaanza kulipa fresh, tukaachia ngoma moja ikafikisha K2. Baadaye tukataka sasa kuachia kila mtu yani ngoma yake.
kila mtu na nyimbo.
Moja alivyoachia ikafikisha K14, mwingine alivyoachia ikaachia K20. Kwa jamaa akawa ameingizwa na mambo mengine yani akawa amepata na majanga fulani, kwa akawa amesitisha yani. Kwa RBS ikawa imesimamia hapo yani. Hata kwa sasa hivi ukiandika mtandaoni pale RBS utanikuta niko pale. Ya na mimi ndo nilikuwa nimesimamia kama RBS. Ya.
Ya, tukiacha mambo ya mziki tukirudi kidogo kwako katika maisha yale binafsi yale, nini ni unakumbuka nini ambacho kiliwahi kukuumiza yani ukasema du, ili swala mbona kama changamoto yani mpaka lile swala likakutoa machozi?
Mambo ni mengi ndugu yangu, na sio kila swala unaweza ukaliongelea kwenye media. Mengine ni password yani ya mtu.
Kuna jambo maybe hilo jambo utakaloongea wewe litamfundisha mtu anayeona.
Au vipi?
Yeah.
Mimi kusema ukweli, mambo yangu ambayo yashawahi kuniumiza ni ngumu sana kuyataja hapa.
Mapenzi ni
Hamna. Mimi kuna kitu ambacho kiliwahi kuniumiza nilipoendaga mjini, yani tuseme yani, ya nilipoendaga mjini Dar es Salaam.
Kigoma. Da.
Nilikuwa sina ndugu, sina support nini. Kwa nikajutia sana kwenda mjini bila kwa na support.
Ulikuwa unalala nje.
Sio kwa nilikuwa nalala nje yani. Na kuna mdada fulani hivi ni Mtanzania, aliwahi kujaga huku masuala ya matibabu, ndo tuliwahi kukutana, maana nilikuwaga na namba yake nikampigia, akaniambia oh vipi? Kwa sababu nilifikia lodge yani siku tatu nipo lodge. Sina ndugu, sijui mjini pakoje. Si unajua tena, na sina mtu ambaye yuko labda anaweza kanisimamia.
Kusaidia.
Kwa hiyo ikawa imeisha, nikampigia dada, sikia 1 2 3 hapa yani, si unajua ile show kali yani, sina chochote dadangu na mjini hapa, na sina hata nauli ya kusema eti nigeuze basi.
Ya kunirudisha.
Pole sana kwa wapi? Kwa tukawa tumekutana, akaniambia njoo Mbagala kama hivyo. Kutana pale. Kweli dada alinihifadhi japokuwa alikuwa na mume, lakini kidogo si unajua tena mambo ya mjini yani. Kwa nikaa mwezi pale fresh, nikakaa ili nielewe mazingira, si unajua. Mwisho wa siku alikuwa anauza mabaibui, baibui sijui unazijua hizi.
Yeah, baibuye.
Baibui za wanawake zile. Mwisho wa siku akawa ananigea au anaenda basi pale uzoezoe mazingira, ni kama machinga fulani. Kana nauza mazingira nini, si unajua. Oa nilisota mwanangu. Sina ndala, sina nini. Mradi tu nipate pa kulala, kula tu. Kipata kidogo na kula. Oa nilikondeana mwanangu. Bahati nzuri kwa sababu nikutaniwa kwa mimi boda boda. Kweli nikaa December, nikaa miaka miwili. Nilizoea kama mwaka hivi ndo nikazoea. Hapa mwishoni sasa watu kunijua kumbe boda boda, kumbe boda boda, ndo akawa nikapata sasa support. Watu wanaletea boda boda, napiga nini, hapo ndo nikaona mazingira kidogo yana change, naenda Kariakoo, naenda wapi kama hivyo yani.
Kwa umezoea mazingira.
Nikawa nimezoea sasa, si unajua hapa kambini tunawekeza, si unajua tena. Oh sensa ndo nikawa nimegeuza.
Da.
Mwezi wa 12 hivi ndo nigeuza hapa.
Pole sana mzee.
Shapoa. Kwa hiyo ambacho naweza nikawashauri vijana kuhusiana na hilo swala. Nimeongea, hiyo ndio changamoto iliwahi kunikuta kabisa ikaniumiza. Kwa wasikurupukie kuingia mjini na wana mishe.
Hawana mishe.
Ndio hivyo. Unaweza ukasikia mwenzako mjini usifikiri labda yuko fresh.
Fresh.
Kumbe mwenzio anaokota makopo huko yani, ukajutia maisha yako. Kwa ndio hivyo.
Ya, turudi kwenye industry. Ni faida gani ambazo umezipata mpaka sasa wewe kwenye kazi za muziki?
Kusema ukweli faida labda kwa hiyo RBS ndo nilikuwa naanza kupata faida, kwa sababu kipindi account inafaa vizuri, bosi akapigia simu akasema sasa hapa tunataka kwenda mikataba. Mara ya kwanza ndio tulipata mshahara, mimi nilipata kama 300,000, mimi kama Swaga Boy. Yani, 300,000. Lakini tungeendelea mambo yangekuwa mazuri, labda ningefikia kwenye viwango fulani. Kwa sababu nilikuwa nafanya napita watoto, hey, Swaga Swaga, unajua ile. Kwa sababu nilikuwa nafanya muziki ambao watoto wataupenda, ambao utanipush yani mtaani, si unajua. Kwa ndio hivyo, lakini Mungu akupenda tuendelee na hoja yako, ikawa imeishia hapo. Sasa niliona kukaa hapo hivyo Haipendezi. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na wanangu tu ili tulisukume game kama.
Lakini swala outfit nini, kazi naona zimekaa, unatupia tupia nini, unakuwa upo smart. Maybe kuna kazi nyingine ambazo unafanya out muziki.
Mi kusema kweli, ukiangalia mazingira tunaoishi hamna kazi hapa. Na ukiwa na kazi ina maana unatafuta hela ya kula tu. Ila mimi kwa hapa kazi nyingi najua nishafanya kazi nyingi za mikono nini. Sawa, lakini sasa naangalia mazingira. Ila nikivaa, nikikula kidogo, nikipata kidogo ile mziki ndo unanifanya kidogo hivyo. Japokuwa sijawa na jina hivi ya kusumbua mtaani, lakini nahisi nikifikia age hizo, yani nikifikia malengo, yani nikifikia stage hiyo ya kujulikana kila sehemu, nahisi mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu napenda mziki na nategemea mziki kama kazi yangu. Japokuwa wengine wananikatisha tamaa wao nini na nini, ila naona ndo kitu changu kiliomo moyoni mwangu kwenye damu kama hivyo yani.
Na sahizi of course unaelewa hili swala la Grand Music ziko mbili. Kuna Grand Music ambayo inasimamiwa na Nyagomani na kuna Grand Music ambayo ni ya KD Mnyama. Lile swala sijui kwa kuona liongeleaje lile swala. Je, liko sahihi au kila mtu waliojikata wangetafuta jina lingine la kutumia?
Hilo swala mimi mwenyewe kabisa sijalipenda yani. Kwa sababu mfano unakuta unaenda kwenye kundi, afu ukiwa kwenye kundi, ukitoka kwenye kundi lazima uache kila kitu pale. Unaenda na jina lako tu, lakini jina la kundi inakuwa limemilikiwa na yule yule mmiliki wake. Sasa ukitoka unaenda kuanzisha makazi mengine yani.
Tengeneza jina lingine.
Unakuwa wewe tena sio. So uende utoke hapa, utoke mfano Kiriwi, umeingia kwenye Kiriwi, labda umefungua wote. Sawa, jina ni propose tu. Lakini mmiliki yupo pale. Lakini jina mnaanza tutoe jina fulani. Sio kwamba ndio account ya kwako. Mmetoa tu pendekezo. Sasa imeshakuwa na jina kweli la account, Kiriwi Kiriwi, afu tena na wewe kesho sasa ukishabanduka afu uende na ngoa ile jina. Inakuwa kwa hilo swala mimi kwa upande wangu sio poa. Ni kama mimi Swaga Boy nilikuwa kwa RBS, afu nimetoka sasa na mimi nifungua tena RBS.
Jina RBS.
Hapana, inakuwa haipendezi.
Ndio. Ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali kwa hapa kwetu? Msanii wa kike mmoja.
Kusema kweli mimi sio mnafiki, nawafuatilia japo wengi sijafuatilia toka nitoke mjini. Kwa sababu nilivyokuwa kule nilikuwa napigiwa simu, oh, game limechange huku, limechange huku, na kweli nilivyorudi kidogo limechangamka.
Game limechanganya.
Nikiangalia kweli Dogo Zuu anafanya vizuri.
Dogo Zuu.
Bado mdogo, lakini ukiangalia na mambo anayofanya kidogo yanaeleweka. Tunaangalia kwa uimbaji yani.
Msanii gani wa kiume unamkubali sana?
Hapo sasa ndo kuna changamoto. Najikubali mwenyewe tu.
Kuacha wewe ndio tunajua ni msanii na unafanya poa, lakini tunataka uchague yule ambaye unaona huyu hapa mshikaji tukikutana naye tunafanya fresh sana.
Kweli mwanangu jue Avril ni mwanangu sawa. Najua anajulikana hapa Avril Simba ni mwanangu. Tukiangalia Wizgenge kweli mwanangu. Toka jawa Wizgenge anajua hilo. P-Boy pia mwanangu sana na tushaishi sehemu moja DCM sawa. Hata kwenye ngoma yake nimeuza sura ya Lumbelechi ambaye amepiga na Oto. Sawa, na Oto pia akanishirikisha ngoma 4. Sawa, Oto Music ameshirikisha ngoma 4 kweli. Na yule P-Boy mwanangu. Umeelewa? Unajua unapoelekea sawa. Ukiangalia wazee wa Grand Music Nyagoman mwanangu pia.
Mshikaji wako.
Si unajua kwa wote na wakubali. Sio mmoja, wote na wakubali. Wanafanya vizuri.
Wanafanya poa.
Wanafanya poa. Hao wote nimewataja hapo.
Kwenye maisha yako ulishawahi kuiba?
Sijawahi mwanangu, labda kudokoa utotoni tu.
Kudokoa.
Chungu.
Kudokoa.
Kwenye chungu cha mama basi.
Au si?
Kama
Una mchumba?
na mchumba ndio.
Ushawahi kumcheat labda ukaenda kufanya na dem mwingine alafu
Anachokitaka nakipata. Sasa natafuta nini huko tena?
serious?
Kama hivyo yani.
Okay, una of course mnaandaa ile album na EP na mnaiachia muda si mrefu. Nini ambacho labda unaweza kuambia mashabiki wanaofuatilia Mauzo Classic TV?
Kweli nahisi kwenye QSB for Life wana mashabiki na akaunti yao iko vizuri. Nahisi hawajawahi kuniona mle kwenye QSB for Life.
Wanawajua wengine, lakini watashangaa kuniona mtu mwingine huyo amekuja, kwa sababu hajawahi kusikia kazi zangu, wanasikia sikia tu kama fununu. Nategemea watafurahi. Nataka mziki wetu ufike mbali, QSB for life ufike mbali. Na ndio maana nisitizia siku ile ulivyoniulizia siku ile tulivyopita kwenye mahojiano hapa, nikakwambia, nikaomba watu yani mashabiki yani, kama huja subscribe pale na kuomba please usubscribe QSB for life, herufi tatu hizo QSB, afu naandika pale kwa Kiingereza hapo jamani, for life. Basi kama hivyo, na hisi utapata vitu vizuri, utaenjoy kama hivyo. Na naamini tarehe 15 EP yetu ndio inaachiwa rasmi ya kama kawaida.
Labda kuna neno lolote la mwisho ambalo unataka kushare na mashabiki?
Neno la mwisho nataka niwaambie tu nawapenda mashabiki zangu, na nahisi wengi wanasema na feli kwa sababu video sina nyingi yani. Wanajua kazi zangu, kuna kazi zingine zimevuja vuja tu hawajawahi kuziona mtandaoni, lakini nawawekea mashabiki zangu waendelee tu kunifuatilia mimi kama Swaga Boy, ambao wananijua kama Swaga Boy, na wataarifu kama nipo QSB for life sasa hivi, nawapenda sana na sitowaangusha yani kama Yeah, kama hivyo yani.
Huwezi kuangusha. Oya, kama ulivyosikia bwana, huyo ndo anaitwa Swaga Boy Medy TZ. Anafanya poa sana. Hatuna la ziada kwa muda huu hapa. Nadhani umejifunza kitu hapo kwa story ambayo wamekupa Medy TZ. Usisahau kwamba tunasimamiwa na New Camp Sport, Mauzo Camp, wanaofanya fresh sana sana sana. Unaenda pale unajichukulia zako kiatu kizuri cha mpira, socks, firimbi, gloves, yani kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya michezo unaenda pale unakipata. Nikukumbushe tu kwamba nilikuwa naye Erasto Busman ndio ameshikilia kamera, na hatuna la ziada kwa muda huu.